Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanatendeka katika kanisa hili la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Apostle Anthony Mkane. Nipo na dada hapa, yatajitambulisha naitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Salima Mtewele, nimetokea Makambako, mtaa wa Kitisi. Namshukuru Mungu kanitendea mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekula udongo kwa miaka 6, lakini baada ya kufika hapa Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia, nimeweza kupona.
Okay, miaka 6, yani ilikuwa inakuwaje mpaka miaka 6 hiyo yote unapiga udongo?
Ilikuwa inatokea tu nikitamani kama mtu anavyotamani maji ya kunywa labda soda.
Ndio.
Na mimi nikitamani udongo hata saa 8 ya usiku, saa 6 naamka na kula ule udongo.
Kwa hiyo hiyo saa 8 ulikuwa unaamka kwenda kuutafuta au?
Hapana, nilikuwa nimeshauandaa nimeweka ndani.
Yaani unafanya maandalizi kabisa.
Kwa nafanya maandalizi naweka ndani, nikitamani na uchukua tu nakula.
Ilikuwaje na mume wako alikuwa anasemaje sasa unaamka saa 6 usiku, saa 8?
Mume wangu ni dereva, muda mwingi anakuwa hayupo, labda hata akiwepo ilikuwa ni ngumu sana kujua.
Unafanyaje sasa akiwepo?
Anaweza nikamka tu anajua labda huyo anakunywa maji, hawezi kujua chochote.
Kwa ulikuwa umeficha?
Hapana, sasa udongo siwezi kuweka chumbani, kwa naweka sebuleni.
Ah, maanake hajawahi kuuona sasa.
Au kuona, amewahi kuona lakini hajawahi kuuliza chochote.
Ah, kwa sababu sio mkaaji au?
Kwa sababu sio mkaaji.
Aha, okay. Na ulishindaje hiyo roho ya kuweza kuacha kabisa?
Namshukuru Mungu baada ya kuja hapa kanisani, kuna siku tulipewa white paper, akasema andika chochote ambacho labda kinakusumbua. Nikaandika na roho ya kula tu udongo, wakapita watumishi wa Mungu akaniombea. Baada ya wiki mbili niliendelea kula, lakini baada ya hapo ikakata kabisa, hadi leo sijawahi kula tena.
Aha, okay. Kwa hiyo ni usikii hamu yoyote ile tena.
Hapana.
Okay. Ehe, na jambo la pili umesema Mungu amekutendea.
Jambo la pili nilikuwa sishiki ujauzito. Mwanangu ana miaka 7, lakini baada ya hapo nilikuwa sishiki ujauzito. Lakini sikuwahi kuja kuomba labda kwa watumishi wa Mungu labda niombee ili nishike ujauzito, hapana.
Okay, na ilikuwaje unaona kabisa tuna uhitaji wa mtoto mwingine lakini wewe haupati? Hujawahi kuzunguka sehemu tofauti tofauti, enda ikawa hospitali na kadhalika?
Hapana, kwa hospitalini sijaienda wala kwa waganga sijaienda.
Kwa sababu gani na mlikuwa mna uhitaji wa kuongeza mtoto mwingine?
Hapana, nilikuwa namwamini Mungu tu, ipo siku nitapata.
Ehe, na mume wako naye pia alikuwa anasemaje kuhusu hilo?
Mume wangu mimi kuhusu yule alikuwa hana shida.
Kwa anasema tu
Yeye alikuwa na shida, sema mtoto kwa sababu tunaye, ipo siku mwingine tutapata.
Okay. Jamii inayokuzunguka ndugu jamaa pia walikuwa wanazungumziaje kuhusu hilo? Tayari umeshaolewa, mtoto wa kwanza tayari mkubwa. Ehe.
Kwa upande wao alikuwa anazungumza kwa nini upate tena mtoto mwingine. Mume wangu alikuwa ananiambia wakati bado, ngoja kwanza tujipange kwanza.
Sawa, ehe, ilikuwaje mpaka ukafika hapa kanisa la Forward in Faith pia Mungu akaweza kukutendea?
Namshukuru Mungu baada ya kufika hapa nikawa tu nikienda kutoa sadaka na nenea tu, ni Mwenyezi Mungu naomba nijalie nipate tu ujauzito. Basi niliomba kama miezi 3 hivi, lakini namshukuru Mungu baada ya siku nikaja kupata ujauzito.
Okay, ulijisikiaje?
Nilifurahi.
Na imani yako ikawa inasemaje juu ya kutendewa?
Niliamini kumbe ukiwa unaomba, ukiwa na imani unaweza kupokea. Sio lazima kuombea.
Aha, sawa. Kuna neno ulizungumza kuhusiana na watumishi wa Mungu kuombea, ni vipi kwa watu wengine pia?
Sio lazima ukafika eti ukaombewa labda na mtume. Hata mtumishi wa kawaida anaweza kuombea na ukapona.
Sawa, unamwambiaje huyu ambaye anakutizama na kusikiliza sasa hivi?
Naambia asikate tamaa, awe na imani. Akiwa na imani anapona.
Okay. Kwa hiyo saizi ujauzito ni muda gani bwana toka umetendewa?
Saizi ni mwezi wa 7 huu.
Aha. Sawa. Asante sana, nikushukuru.
Asante pia.